Wa shilingi 100 ya Kitanzania katika kununua bidhaa mbalimbali umeporomoka kwa kasi na kufikia shilingi 94 na senti 42 kwa mwezi Januari mwaka huu kutoka shilingi 95 na senti 20 Disemba mwaka jana. Akitoa tathmini ya mfumuko wa bei kwa mwezi Januari mwaka huu, mkurugenzi wa sensa na takwimu za jamii Ephraim Kwesigabo amesema kupungua kwa uwezo wa shilingi kutokana na kuongezeka kwa failisi za bei za taifa. Aidha, Kwesigabo amesema mfumuko wa bei umeendelea kupanda na kufikia asilimia 5.2 kwa Tanzania iliyoenda sambamba na kupanda kwa Uganda asilimia 5.9 na mfumuko wa bei kwa Kenya imepanda kwa asilimia 6.99. Hiyo imetokana na kupanda kwa bei za vyakula na nishati.
Mfumuko wa taifa kwa kipimo cha mwaka ambao ndio inflation rate, ndio mfumuko wa bei umeongezeka tena, umefikia maanisha kuwa kasi ya upandaji wa bei za bidhaa na huduma kwa mwaka ulioishia mwezi Januari 2017 imeongezeka ikilinganishwa na kasi iliyokuwepo kwa mwaka ulioishia mwezi Disemba 2016. Failisi ambayo inaonekana ndio ongezeko, hili ni kasi. Ongezeko lake ni kwamba limeongezeka hadi 105.92 mwezi Januari kutoka failisi, ama kwa lugha za wenzetu ni index, ndio imeongezeka kiasi hicho. Kwa hiyo